Nyani huyu mdogo nchini Japani amegusa nyoyo za mamilioni duniani baada ya mama yake mzazi kumkataa. Lakini watu wengi wameguswa zaidi kihisia kuona nyani huyo anavyong'ang'ania mdoli wake ambao umekuwa mama mbadala na kimbilio la pekee la kiumbe huyu anayepambana kutafuta upendo katika hali ya upweke. Katika ulimwengu ambao mara nyingi umejaa habari za majanga, kisa kimoja cha nyani mdogo nchini Japani kimegeuka kuwa chemichemi ya machozi na upendo, kikivuka mipaka ya nchi na kugusa nyoyo za mamilioni ya watu duniani kupitia mitandao ya kijamii. Kisa hiki kinaanza katika bustani moja ya wanyama, yaani zoo, nchini Japani, ambapo nyani huyu alizaliwa akiwa dhaifu. Katika hali ya kushtua na kusikitisha, mama yake mzazi alimkataa kutokana na hali hiyo na kumtelekeza saa chache tu baada ya kumpata. Video zinazosambaa zinamuonyesha nyani huyo mdogo akijaribu kujisogeza kwa nyani wenzake kutafuta joto na kampani, lakini nyani hao wanamfukuza na wajitenga naye wakimwacha acheze peke yake. Mmoja wa watumiaji wa mtandao alisema tukio hilo ni picha inayovunja moyo. Unaona machoni mwake utafutaji wa usalama ambao kila kiumbe hai anastahili kuupata kutoka kwa mama yake, lakini anachokutana nacho ni ukuta wa baridi. Kinachogusa hisia zaidi ni namna nyani huyo anavyoshika na kucheza na mdoli wake kwa nguvu, ishara ya kuwa bado ana imani na ulimwengu licha ya kuanza maisha mapya ya upweke baada ya kukataliwa. Sababu ya nyani huyo kuwekewa mdoli si kwa ajili ya urembo tu, bali ni mbinu muhimu ya kisaikolojia na kibiolojia, kwani mdoli huo unampa hisia ya usalama ambayo angestahili kuipata kwa kukumbatiwa na mama yake. Zookeeper hao wanahakikisha wanamsogeza karibu na mdoli wake, ambapo mdoli huo haumpi joto tu, bali unapakwa harufu ya mama yake mzazi. Lengo ni kumfanya nyani huyo mtoto asipoteze utambuzi wa asili yake. Hii inasaidia kupunguza mshtuko, yaani trauma ya kuachwa, na kumpa hisia kuwa mama yupo karibu hata kama hakupendi. Wataalamu wa wanyama wanasema bila kitu cha kukumbatia, nyani aliyeachwa na mama yake anaweza kupata mshtuko wa kisaikolojia, kuumia moyo na hata kufa kutokana na upweke uliokithiri. Mdoli huo unatumika kama mama mbadala, unamsaidia nyani huyo kuhisi kuwa hayuko peke yake duniani, jambo linalopunguza mapigo ya moyo kwenda mbio na kumfanya awe mtulivu. Aidha, wataalamu wa wanyama hao wanaeleza zaidi kuwa nyani walioachwa peke yao bila kitu cha kushika mara nyingi huanza kujikumbatia wenyewe, kujitikisa au kujiumiza kwa sababu ya hofu. Kwa nyani huyo, mdoli unampa kitu cha kushughulika nacho ambacho anaweza kuushika kwa nguvu, kama vile angekuwa akijishikiza kwenye mgongo wa mama yake wakati akicheza au wakati akitembea. Wataalamu wa saikolojia na wafuatiliaji wa mitandao wanasema kisa hiki kimegusa hisia za watu wengi kwa sababu hizi tatu. Moja, kumuona kiumbe asiye na hatia akipambana kuishi peke yake huku akipata kampani ya mdoli ambao kwake ni kama mbadala wa mama, yaani mama wa mchongo kibongobongo. Mbili, jitihada za binadamu kumpigania kiumbe ambaye hawezi kuwalipa chochote. Na tatu, hamu ya kila mtu kuona nyani huyo akishinda dhoruba hiyo ya upweke uliotokana na kukataliwa, wakitamani apate marafiki katika kundi la nyani wenzake au mwenye afya njema, amani na furaha ya kudumu. Kwa sasa nyani huyo anaendelea vizuri chini ya uangalizi wa masaa 24, ingawa safari yake bado ni ndefu na hatoweza kurudishwa kwa mama yake kwa usalama wake. Kwa sasa ni kama amepata familia mpya ya mamilioni ya watu duniani kote wanaofuatilia kila hatua ya ukuaji wake kupitia video fupi za TikTok na Instagram. Hii inatukumbusha kuwa hata unapokataliwa na wale uliowategemea, ulimwengu una njia ya kukutumia malaika kwa kushika mkono. Tukio hili linaonyesha upande wa kipekee wa asili ambapo upendo unaweza kupatikana hata mahali ambapo hukutarajia. Tunachojifunza katika maisha ni kwamba wakati mwingine maisha yanakupa pigo ambalo hukuwa umejiandaa nalo, kama kukataliwa na yule uliyemtegemea zaidi. Nyani huyo mdogo nchini Japani amegusa nyoyo za mamilioni duniani baada ya mama yake mzazi kumkataa, lakini angalia anavyong'ang'ania mdoli wake. Ni ishara kwamba kila kiumbe kinahitaji upendo na usalama ili kuishi. Upendo hauna mipaka na msaada unaweza kutoka popote.